Ready. Asante sana kwa mada ya leo. Kama kawaida, movement in two term na kijana ni ya koti moja direct kwa mada, Mr. Speaker. Unajua kuna mimi nashindwanga na Wakenya kidogo. Mtu akikwambia ati Museveni amenunua, kuna tofauti ya individual partner na government ya Uganda. Government ya Uganda imenunua asilimia 20. Pipeline ilikuwa inauzwa 50%. Ni kumaanisha hawa Wakenya wenye wanasema ati ya kwamba Museveni amenunua percentage kubwa. Ukichukua 20 minus 50 inabakisha 30%. So wakati serikali ilikuwa inatangaza mambo ya shares, serikali haikusema ya kwamba Wakenya ndo wanafaa wanunue. Serikali ilitangaza inauza. Ni venye mimi niseme ninauza ng'ombe yangu. Ng'ombe yangu si lazima niuzie ndugu yangu. Naweza uzia jirani. Naweza uzia mtu kutoka mbali na anunue ng'ombe. Si ati ng'ombe ikishanunuliwa unasema ati sasa mbona hakuuzia ndugu yake. Mr. Speaker, mambo ya shares kusema ukweli, mimi chenye serikali inafanya, bora Ruto atupeleke Singapore, mimi iko tu sawa. Haina haja tunakaa na pipeline na tunaenda kukopa billions of money. Billions of money ambazo tunakopa hazitusaidii, tunaongeza tu deni kwa deni, lakini kama tuko na kitu tunaweza uza kupunguza kwenda kukopa pesa, siko sawa. Mimi nilikuwa nafikiria mheshimiwa ambaye ametable hii motion atatuambia ya kwamba ati sasa Museveni amenunua hii na pesa fulani na hii pesa imeenda wapi? Tuko na shares ya Safaricom. Safaricom inauzwa 15%. Mtu anakuambia ni mbaya, 15% minus 50% inabaki 45%, Mr. Speaker. So kuna vitu zingine Wakenya tumezoea siasa. Mtu anakuja kukwambia kwamba ati Museveni amenunua hii kitu italeta shida. Shida gani? Shida gani Museveni ataleta? Ni kitu imeuzwa. Kitu imeuzwa kwa muda fulani. Haijauzwa permanent kwa Museveni. Ni some of the years wamekaa chini wakaweka mkataba ya kwamba ni miaka fulani. Museveni akanunua 20%. So yule ukipata mtu anakwambia ati serikali, mimi kuna vitu naangalianga saa ingine, ikifika kwa regime ya William Ruto inakuwa ni mbaya. Ruto akienda kukopa pesa China ni mbaya. Akiuza shares ni mbaya. Akitutosha ushuru ni mbaya. Mnataka nchi jirani namna gani? Ruto akikuja aseme sasa basi ni sawa, hatuuzi shares, tutoe ushuru. Tena hapo serikali inatudhulumu. Ah, basi naenda China kukopa trilioni 1. Ruto anatudhulumu. Ruto amekuja anakuambia wacha basi tuuze pipeline 5%. Ruto ni mbaya. Na hii vitu yenye inatendeka na serikali ya William Ruto tumeona kwa regime ya Uhuru Kenyatta. Watu si wajinga bwana. Si ati chenye Ruto anafanya ndio mbaya. Wajinga waliisha hii Kenya. Kama wewe bado ndo mjinga unaogopa kwa kitu kuuzwa ni shauri yako. Ni kama Mkenya mwenye anaogopa loan. Ukimwambia basi twende tuchukue loan, anakuambia utakuja kushika viti yangu. Chukua loan hata uanze biashara, watakuja kushika viti yangu. Mimi chenye Ruto anafanya iko tu sawa. Mimi na supporting serikali. Hata nilikuwa nafikiria Mr. Speaker, mtu anakuja kusema ati Ruto ametuuza Singapore. Mimi ningeenda. Mtu akikuja kuniambia ati Museveni amechukua pipeline, hajachukua, amechukua only 20% of it. Mtu anakuja kukuambia ni mbaya. So Ruto, chukua hiyo yenye imebaki, uzia tena Museveni yote. Hii yenye imebaki uzia Museveni. Sio kuchinda hapo watu wakilia. Juu sasa kama utakwambia ati Kenya tuko na mabwenyenye. Mabwenyenye wanunui, tufanye nini? Uzia Museveni, hata kwetu ni Busia, ndakuwa Uganda. Ha? Mabwenyenye wenyewe walichukua pesa waliweka banki za nje ya Kenya. Sasa mtu anakuambia ati Museveni atakuja kufuruga Kenya. Museveni huyu mtu mwenye hata akianza vita tunapeleka NYS wanapiga hiyo watu. Mtu anakuja kwa iko sawa. Hata Ruto kesho kama ni mbaya uzie hiyo watu ya Somali. Sio kutuambia ati serikali kila kitu serikali inafanya ni mbaya. Serikali ikifanya ni mbaya, mzuri ni gani? Mzuri ni gani? Vitu vingine tusiwekenge siasa. Vitu vingine tusiwekenge siasa, Mr. Speaker. Na mimi kama kijana ya koti moja iko sawa. Asante sana Mr. Speaker.
Mtaki kuongea.
Unaongea mpaka utakunya kwa nini kwa kamera?
Wanasemanga ati mambo mengi ni sumu.
Huyu jamaa ndio mwenye Citizen, wacha aongee.
Hakuna kitu huyo anaongea maana.
Mimi nataka kujibu huyo mzee yenye ametoka hapa na kipara hiyo. Nataka ni ajue huyo Sifuna sisi ndio tumemlea.
Ye mwenyewe anajipiga hapa kifua kama mzee, na hapa Kanduyi aliangusha huyo kijana. Hata hiyo kijana si rika yake. Sifuna sio rika yako bwana. Sifuna sio rika ya hii mzee yenye ametoka hapa. Na alimwangusha hapa Kanduyi MP hapa. Kupata tu kitu kadogo hivi aliyemwangusha. Baba ndiye akamchukua. Sasa hii na kofia ingine ya 20 bob anakuja kuniambia hapa ati sisi ndio alilea sijui nini nini nini. Kwenda huko. Eh? Sifuna, rudi chini na urujue mali ulitoka. Waluya ujue ni geugeu au wajuangi kubaka mtu. Lakini sisi Wajaluo tukikubaka utakuwa na say hapa mbele. But hao watu wako wakijaribu watu wanakudanganya na watu wanakubaka. Mimi nakwambia angalia huko Migori vile naendelea. Mark Nyamita naambia ule jamaa bye, na hata wewe Nairobi tutakwambia bye. Bye Sifuna bye. Nairobi senator hauoni. Kama utarudi chini au utachukua Nairobi tena. Kama hao ndio wazee wenye watakuwa nyuma yako ati wanakufuata na hawawezi kuambia wewe ukweli. Umelelewa kwa ODM. Hapa Kanduyi wamekuangusha. Wamekuangusha ukasema wewe baba ndiye amekulea. Sasa hivi wanasema ati urudi kwa ati sijua tulikuchukua nikiwa na meno. Ulikuwa na meno gani? Sifuna ulikuwa na meno gani? Hakuna meno ulikuwa nayo bwana. Ulikuwa tu sijui naweza sema nini. Eh? We rudi nyumbani na ujue hiyo chama ndiyo imekulea na upe Oburu heshima zake. Kama utapea Oburu heshima zake, bye. Tukudanganyi, bye. Nairobi bye. Na president wewe, mimi najua vizuri huwezi. Kama Natembeya alisema peke yake haezi, we ni nani unaweza? Wewe uko na makende ngapi unaweza? Unadanganywa hapa, tunachoshwa hapa ati oh sijui wewe ni mtoto wetu. Mtoto wa nani? Hawakujua wewe kitambo. Wakati ulikuwa unasimama hapa Kanduyi wako kujua. Sasa ndio wanakujua ati sasa wewe ni mtoto wao. Bwana, hapa hakuna cha mtoto. Kama tulidanganya Matiang'i aka resign, wewe ni nani? Resign secretary ya ODM ujue sisi ni nani? Resign wewe peke yako, acha kusema umefukuzwa. Na tunataka uresign ndio ujue sisi ni akina nani. Tulidanganya Matiang'i, tukadanganya Gachagua, tukadanganya Natembeya, tukadanganya Kalonzo, wote sasa hivi wamezip. Wewe bado unaweka bweka hapa tunadanganywa ati na hao watu ati oh, ati sijui mara umeelekea mahali ati wana print hapa si mimi ndio Sifuna. Wewe ndio Sifuna ya nini?
Tell them.
Wewe ndio Sifuna ya nani? Kama wewe ni mwanaume umejishika vizuri, toka ODM, anza chama yako.
Onge. Touch me.
Kwani wewe ni nani? Sisi hatutishwi bwana. Wewe mtupate tukiwa ODM. We are the ODM members. Wewe ni nani unatutisha tisha hapa? Wewe ukiona kama unaweza jiuza vizuri as a president, hiyo Linda ya mwananchi hiyo yenye nasema, enda uchukue, enda uweke, ikae party yako. Utoke ODM tujue we don't have Sifuna again in ODM. Mbio ianze. Wewe utaangusha mapema. Hata hakuna kitu Ruto atakupea. Wewe hakuna kitu Ruto atakupea. Sifuna wewe umebebwa hapa kama tu sijui mtoto yenye amepotea hapa Nairobi ndio ukapata hii kiti ya senator. Alafu naanza kuringa na hapa. Sakaja si alikupiga 2017 10-0 hapa. 2017 Sakaja si alikupiga 10-0. Saa hii unakuja tunatunyambia nyambia hapa tumetosha sasa. Umetosha wapi? Hakuna kitu umetosha bwana. Wewe you are nonsense to us. Rudi ground ujue ground inasema nini. Saa hii vijana wa saa hii usiamini. Hao vijana wanageuka kama mende bwana. Hao watu ni mosquito, anaingia huko anauma kidogo, anaingia huko anauma kidogo. Wanakudanganya hapa umetosha, umetosha nini? Natembeya saa hii hapa, aongeangi. Unaona huyu jamaa alirudi bedroom, anauliza majienzi mlikuwa wapi? Mko nyuma yangu ama wamemtoroka wote? Wanasema tutam. Kalonzo saa hii alizip. Gachagua mdomo imezip. Wewe ndio utawezana? Uhuru anakutumia ataweza. Hii pesa ya Uhuru mkule, lakini hakuna mahali mnaenda. Ikifika mwezi wa 8 Oktoba, jaribu rudi kwa mahali umetoka. Kama utarudi, tunakuambia Nairobi bye. Sifuna bye. Na tukuongeleshi tena. Na ni hayo.
Amesema nimekubali sasa maswali.
Kimbi yote ni
Saa ile nilikuwa nachemsha nyinyi. Nimekubali. Sifuna yako sawa. Tunapima yeye sawa sawa. Sisi Tumekugonganisha na Jaluo. Unatoroka na nini ya Jaluo huko chini? Kuna kitu unatoroka nayo. Mara wewe ndio sijui mimi sielewi siasa vizuri, lakini nikifikiria kuna kitu anatoroka nayo. Na sisi Wajaluo saa hii macho yetu yote inafuata Sifuna. Tunasema anatoroka na sijui Raila alikuwa anasema alimpea kiketi gani? Kiketi gani yenye Sifuna anakuanga nayo kwa Orange?
Hiyo hiyo. Deputy party leader.
Sasa kama ako na hiyo na anatoroka, nyinyi mnafuata nini? Saa hii watu wote tunaangalia Sifuna. Babu Owino anatokea huko.
Obolanga sina.
Ngoja kidogo bwana, ngoja kidogo.
Anafuata tu.
Nitakupea tu baba. Hii kitu ni ngumu.
Mzee umetoka town mguu.
Babu Owino, nimetoka town mzima.
Wewe unajibu.
Ungekaa utulie kwanza.
Babu Owino anasimama ugavana Nairobi. Sasa ukisema
Utatuche.
Kwa majina ni William Ruto Damu Wetango la Mfupa. Mr. Speaker, nasimama hapa nikisema ya kwamba kijana wetu hapa chini anaitwa Sifuna amepotea barabara. Kwa sababu gani? Kwanza Sifuna angeiga mfano, angeona, angekaa chini ajiulize vile Matiang'i saizi anafanyiwa. Mr. Speaker. Matiang'i amedanganywa na Gen Z kuwa atakuwa supported na kura ya Gen Z. Akaacha kazi yenye wazungu walimpatia huko ng'ambo ya Kishagi. Mr. Speaker, Matiang'i amerudi Kenya, akaingia hapo Nairobi akauliza hawa Gen Z wenye wananiambia watanisapoti wako wapi? Ikawa bahati mbaya Mr. Speaker, Gen Z wote wameingia nyasi wamepotea. Na sasa saizi Matiang'i hana njia yoyote, amerudi nyumbani kupiga siasa za ukabila. Na alipofika nyumbani, Mr. Speaker, nikaona hata kujieleza kwa watu wake wa Kisii imekuwa ngumu. Mtu mwenye alikuwa anajieleza kuongea, mtu mwenye alikuwa anaongea kwa niaba ya watu wa Kisii niliona ilikuwa ni Gachagua. Wacha nirudi kwa mada, Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyu Sifuna, Mr. Speaker, juzi wameleta Matiang'i na hakuna vile anaweza fikia ground ajieleze kama kiongozi mwenye anatafuta kiti, Mr. Speaker. Kwa saa hizi wamejaribu, wameleta Sifuna. Na mimi naambia Sifuna, hawa Gen Z wasikudanganye. Hawa Gen Z kura yao inakuanga online, lakini kwa ballot wanapiga two term. Mr. Speaker, ningependa kushauri Sifuna asidanganywe na Uhuru Kenyatta na pesa kidogo, kwa sababu efaa angalie future yake. Tulikuwa na jamaa fulani hapa chini anaitwa Natembeya. Natembeya aliitwa na Uhuru Kenyatta wakapewa chama inaitwa DAP, wakaipeleka hapa Malaba. Wote walipofika huko Ruto akawanyorosha viboko, wakaanza nduru. Natembeya akaingia msituni. Kuanzia leo hajawahi patikana. Akadanganya ati amevunjika mguu. Lakini Mr. Speaker, tunajua ya kwamba yeye ilikuwa ni tochi ya Jirongo ilimulika hiyo mguu, Mr. Speaker. Asante sana.
Haya, mimi naweza sema kitu ya kwanza, watu wa upinzani ni kama wamekosa ajenda, sababu wamekuwa wanalalamika kila kitu yenye serikali inafanya. Mimi nataka niwaambie watu wa upinzani, hizi shares za Kenya Pipeline, Safaricom ni nini yenye ilitangazwa, kila mtu Mkenya yoyote alikuwa anaruhusiwa kukuja kununua. Sasa haina maana sasa yenye mtu mwingine amekuja kununua tena mnaanza kujitokeza mkianza kulalamika. Na ninasema kama kuna mtu yote mwenye anaweza ona amedhulumiwa kwa kutokuhusishwa kwa hii kununua hizi shares, koti iko tayari, anaweza enda kotini na akapatiana malalamishi yake pale. Kitu yenye mimi nitasema, serikali iko tu sawa. Kama kuna miradi inataka ifanyie, ipunguze mambo ya mikopo, mi kwangu naona tu serikali inafanya kitu sawa. Mi sioni makosa hapo, sababu watu wengi watu wamejificha kwa hizo makampuni za serikali, unakuta zinafanya lakini kitu haionekani. Sasa wacha tu hii iende tu kwa private. Mi naona iko tu sawa, ni hayo tu.
Kuongelea mambo ya shares za makampuni hasa makampuni ya Kenya, kama vile tumesikia kwamba serikali imeamua kuuza shares za Safaricom, imeamua kuuza shares za Kenya Pipeline.
Mimi nafikiria serikali inatafuta pesa ili iweze kufanya mambo yake, lakini mahali ambapo inaenda mrama ama inaenda kombo ni wakati ambapo inauzia watu wasio wa Kenya shares, kwa sababu ukiuzia mtu ambaye si Mkenya shares, ina maana kwamba Wakenya hawana sauti kubwa na hawana control kwa hiyo kampuni. For example, Kibaki aliuzia Wakenya shares za Safaricom wakati alikuwa rais, na in fact watu wengi waliweza kuingia katika ku-own Safaricom. Wakenya wengi wana own Safaricom, including mimi mwenye naongea hapa, niko na shares za Safaricom 1700. Huwa ninapata dividend kila mwaka. Hii ina maana kwamba Safaricom haiwezi kuanguka kwa sababu wenye shares nyingi ni Wakenya. Lakini ukiuzia foreigners shares nyingi kwa kampuni, hasa kampuni ya Kenya, ina maana kwamba huyo foreigner atakapotoa shares zake, hiyo kampuni kuna uwezekano mkubwa hiyo kampuni kuanguka. Kwa hivyo, kwa mambo ya kusema kwamba mumeuzia Museveni, rais wa Uganda, shares za KPLC, mimi naweza kusema kwamba si haki, kwa sababu hatujakosa wanunuzi wa shares Kenya hii. Kenya hii tuko na investors wa Kenya wenye wangenunua shares za KPLC ili pesa zetu kama Wakenya ziweze inaitwa KPL, KPC, Kenya Pipeline Company, ili pesa zetu ziweze kucirculate hapa Kenya. Lakini vile tumemuuzia Museveni shares za Kenya Pipeline, ina maana kwamba pesa zetu zitakuwa hazibaki hapa, zinaenda Uganda. So mimi nakashifu kuuzia Museveni shares zetu. Badala yake tungeuzia mabwenyenye wa Kenya shares zetu. Tuko na mabwenyenye wengi ambao wanaweza kununua shares za kampuni ya mafuta hapa Kenya, ndio tuweze kubakia na pesa zetu hapa Kenya. Na hili jambo la kuprivatize hizi kampuni karibu zote, ina maana kwamba Kenya inauzwa. Ukiuza kampuni ya Kenya Power na uuze shares za Kenya Pipeline kwa watu wa nje, ina maana kwamba sisi kama Wakenya hatu own Kenya, watu wengine ndio wana own Kenya. So nina hofu kwamba kama Ruto ataendelea kuongoza nchi hii kwa miaka mingine 5, by the time anaondoka kwa uongozi, Kenya itakuwa imeuzwa. Makampuni makubwa ya Kenya yatakuwa yameuzwa na Kenya itakuwa imebakia bila chochote. Kwa hivyo nina hofu kwa sababu hiyo. Asanteni.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Sasa mkinyamaza hivi tutasongesha hii mswada kweli? Eh? Hizi vichwa ziko mingi.
Na mkiambia mkuje mtoe ajenda hamtaki.
Na kama mmeanza kuchoka na Sifuna saa hii na bado mbio bado, nini mbaya na nyinyi? Kumbe mnadanganya Sifuna.
Ajenda yako.
Mnadanganya
Sisi tulikuwa tumeanza kuimba ya Raila kuanzia 205 hadi saa hii hatukuchoka na bado amezikwa.
Ya Sifuna mumechoka na ni miezi 2. Na niwaambia by mwezi wa 4 Sifuna yuko. Ha? Mnaweka Sifuna anakuwa famous kwa mtandao lakini
Hiyo ndio kawaida, ndio kwa maana nawaambianga Waluhya hamwezi enda mahali. Mlianza na natembea hapa, mkachoka mbele hapo. Mkaenda na Sifuna, ndio hii mnacheka, mnachoka hapa mbele. Eh?
Sikuja kuongea hapa.
Kuja support
Sikuje hapa.
Wanakupata wewe mzee, unaweza shikwa wewe.
Ongelee nyinyi kwanza.
Hata mbunge mwanza kutafuta mbunge anazalaniwa mpaka mbinguni.
Kwani hii timu Sifuna, hii timu Sifuna ni ya walevi tu.
Mbunge atafuta mzee huyu. Sasikia.
Hakuna mtu mwingine yenye.
Mbunge matatafuta huyu mzee ata ameongea mbaya, huyu mbunge alaniwe kabisa.
Sijaona mtu wa timu Sifuna yenye ako.
Wewe ukuja na Subaru wewe mzee wewe.
Sifuna mali huko unafuatwa na walevi.
Sifuna amekosa nini?
Tafadhali.
Sifuna amekosa nini?
Yaani kama una support Sifuna na nyinyi waoga.
Tunaongelea Sifuna amekosa nini?
Hebu kuja uongee hapa.
Kwa sababu kila mara ni Sifuna, Sifuna. Amekosa nini?
Kuja uongee hapa.
Si nijibu kwanza ndio niingie kwa mic.
Hata sasa ukiingia mtandao, hata sasa hata kingia mtandao ni Sifuna Sifuna kwa parliament ni Sifuna.
Sifuna amekosa nini? Kwa sababu kila mahali ni Sifuna, Sifuna. Sifuna amewakulia nini yeye?
Huyu ni kijana Msale mwenyewe jeshi. Nikisimama hapa mimi ni mtu wa two term. Kitu ya kwanza mimi naweza sema watu wa upinzani ni watu wenye wamekosa ajenda. Juu karibu kila kitu ni kulalamika lalamika tu. Tulie.
Power. Mimi ndio huyo hapa naitwa Masinde. Ninaongea juu ya Sifuna kwa sababu mimi mwenyewe ndio timu Sifuna. Ninashangaa sana huyu jamaa yangu wa bunge wa macho ine huyu mwenye anaeleza anasema sijui Sifuna akianza kueleza sijui ati wamedanganya nani, wamedanganya nani. Hiyo uongo itafika mwisho. Ndugu yangu nakuambia uongo itafika mwisho. Na Sifuna si muoga. Hata wakati wanasema sijui Sifuna sijui ajiuzulu atoka kwa hiyo nini a resign. Kuji anaweza resign. Sifuna si muoga. So msimutishe hapa mkisema sijui Sifuna resign ama fanya nini na nini. Huyo ni mtu, ni mwanaume. Na yeye ni mtu ambaye ako na msimamo. Kwa sababu kulingana saa hizi sijaona ati Sifuna ni muoga. Mara wanasikia sijui ati mkutano wapi amekatazwa ama ameulizwa anaenda ama aendi. Si lazima waambie anaenda, lakini mkutano kama iko ataenda. So sisi kama timu Sifuna hajaogopa kuenda. Tafadhali. So tuwache mambo mingi ya matusi ya kuongea mambo sijui huku na huku. Mara nasikia wanasema sijui Sifuna anataka kiti ya deputy president. Sifuna hajasimama akatangaza akaambia mtu nataka deputy president. Hana haja na hiyo kiti. So tafadhali tuache propaganda na tupige siasa ya haki na tuache mambo mingi. Asante.
Mimi nikiongea kuhusu Kenya Pipeline, mimi kulingana na maoni yangu, tunataka wale matajiri ambao walitaka kununua share kwa pipeline na wakakatazwa na ambaye ni wa Kenya, waseme sisi tulitaka kununua share kwa pipeline na tulikatazwa, ikauziwa mtu wa nje. Hao ndio tunataka kitu ya kwanza. Watuambie sisi wa Kenya ilitangazwa share zinauzwa na tuka apply tukanyimwa. Serikali tuambie kwa nini ilinyima so and so and so kununua shares, alafu ndio tu react. Lakini kama ilitangazwa na hakuna sheria ya kuzuia mtu wa nje kununua shares na watu wakakuja kununua na serikali inataka pesa, mimi naona iko sawa. Point ya pili, naenda kwa kampuni ya Safaricom. Nimesikia watu ya opposition wakiteta sana, Ruto anauza share katika kampuni ya Safaricom, na hizi share za serikali zenye ziko kwa Safaricom ni kiasi gani? Kwa sababu kulingana vile nimefuatilia ni 50% na serikali inauza just only 15%, na wakati serikali iko na 50%, 50% ilienda wapi? Hakuna rais mwingine amekuwa kwa mamlaka na akauza share za Safaricom. Hiyo ni swali nauliza. Na wakati aliuza, kuna mtu aliongea ama ni chuki tu? Ukichukia mtu akifanya chochote unaleta siasa kwa kila kitu, kwa sababu kampuni ya Safaricom najua serikali ilikuwa na 100% shares, Na zimebaki 50%. Hii zingine nani aliuza before Ruto achukue mamlaka? Hiyo ndio swali nauliza. So tukisimama hapa, kama ni siasa mupike tu siasa, lakini msilete chuki kwa biashara, msilete vitina kwa biashara. Kama umezuiliwa, tuna haki ya kwenda kotini useme mimi nilikuwa kununua shares kwa Safaricom, kwa Pipeline Company, nimezuiliwa, imeuziwa mtu, nataka kujua sababu ni gani. Lakini sisi hatutaki vitina. Serikali iuse na ifanyie pesa maendeleo ya wananchi wa Kenya, na tupunguze kwenda kukopa nje, tutumie vitu yetu kufanyia maendeleo, tupunguze mkopo ya kukopa. Hiyo ndio inafinya sisi. Hata mimi kama raia wa kawaida, mambo ikinifinya ya chini kabisa, naenda nauza ng'ombe yangu iko kwa boma, nafanyia mambo yangu. So serikali kama iko na ng'ombe yake nataka kuuza, ifanyie mambo yake, iko shida wapi? So muache siasa ya chuki, mupike tu siasa na muweke maneno ya haki kwa meza, alafu tupike siasa. Chuki hatutaki. Na mimi ni mtu wa two term,